Machakos County Deputy Governor Francis Mwangangi has called on the government to urgently review and strengthen the security measures across the country amid a disturbing rise in targeted killings. Speaking during a public event in Machakos, Mwangangi expressed deep sorrow over the recent killings of religious leaders, warning that such acts threaten to destabilize the country. He also condemned the increasing cases of harassment of opposition leaders through arrests, arguing that such actions are politically motivated and only serve to distract from the real issues affecting Kenyans.
Tumeona mambo ya Gen Z, vile watu wengine waliuawa, wengine wamepotea, wengine hawajawahi onekana. Saa hii tumeona kuna mauaji ya makasisi ambao kanisa tunajua ilisimama na serikali hii mpaka ikakuwa serikali. Tafadhali suluhisha haya maneno ya hizi vifo ambao watu wanauliwa, wengine wanakuwa wanapotea njia ionekani. Tafadhali hiyo maneno Kenya Kwanza sort out. Hatutaki maneno ya kupoteza makasisi wetu, hatutaki maneno ya Mkenya yeyote kupotea, hiyo hatutaki.
Tana River Senator Dan